Na mtazamaji, hizi ni baadhi ya habari ambazo zimeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Kiongozi huyu aliyekuwa na ukaribu na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kufunguka kuhusu seva za IEBC ziweze kufunguliwa. Kulingana na kiongozi huyu Sabaot Ole KANCHORY, ameweza kuweka wazi ya kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Ameweza kutoa maneno mazito kipindi ambapo alipokuwa akiwa na mahojiano na katika Spice FM na kufunguka mengi kuhusu uchaguzi uliopita katika taifa hili la Kenya na kudokezea ya kwamba msimamo wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuomba seva za IEBC ziweze kufunguliwa huenda akaweza kuthibitisha ukweli ambao anaamini aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, siku ya leo kuna siri ambayo imeweza kufichuka wakati ambapo mahojiano hayo yalipokuwa yakiendelea, kwa kuwa aliweza kudai ya kwamba timu ya mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kuwa na mori wa kuibuka kuwa washindi katika uchaguzi huo, na waliweza kutumia nguvu kupita kiasi katika maeneo mbalimbali ambapo baadhi ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza kutofurahishwa na tukio ambalo liliweza kutokea wakati huo, na pia aliweza kubaini ya kwamba usiku wa kuamkia siku ya uchaguzi kuliweza kuwa na habari ambazo ziliweza kuchapishwa na gazeti la The Standard ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwa akiongoza katika idadi kubwa ya watu ambao waliweza kumchagua kuwa rais wa tano wa taifa hili la Kenya. Na pia aliweza kusisitiza ya kwamba endapo seva hizo za IEBC zitaweza kufunguliwa, hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuibuka kuwa mshindi kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa katika gazeti la The Standard hapo awali. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.